Kitui County.
Mahakama ya Meru imekaidi ombi la maafisa wa upelelezi kaunti ya Isiolo la kuendeleza kumzuilia spika wa bunge la Isiolo Abdullahi Jaldesa Banticha pamoja na maafisa watatu wengine wakuu wanaokabiliwa na madai ya kusababisha uharibifu katika bunge la kaunti ya Isiolo. Wapelelezi walikuwa wameiomba mahakama kumwamuru wazuiliwe kwa zaidi ya siku 7 ili kutoa muda wa kuthibitisha maelezo ya gari la serikali linalohusishwa na uharibifu huo na ambalo kwa sasa linazuiliwa katika kituo kidogo cha polisi cha Nanyuki. Hakimu mkazi wa Meru Lilian Wangari alifutilia mbali ombi hilo.
The court issues the following orders: that the respondents are each released on a cash bail of 50,000 shillings or bond of 100,000 shillings with one surety. And in default, the respondents are to be detained at Meru Police Station for 7 days, mentioned before the plea court duty court on 4th of September 2025.
The only person mwenye anafaa ku authorize polisi kuingia katika county assembly ni speaker mwenyewe in writing. Polisi hawezi ingia. So tunauliza hawa polisi nani aliwaita? Who is the complainant? The only complainant for the county assembly ni either speaker ama clerk wa county assembly. Hii kesi haina complainant.
Zile charges that was preferred against us hatukuambiwa, so statement tu tuliandika asubuhi ndo tukajipata wapi? Kotini. Hapo kotini ndo tumejipata ati counts ambaye tunastakiwa ni malicious damage ya ofisi ya County Assembly.